Karibu na jina langu naitwa Jepson Paul, na leo nataka nikujuze kuhusu wasifu au historia kabisa na vitu vyote ambavyo inapaswa uweze kuvipata kuhusu Barbara Gonzalez. Barbara Gonzalez ni binti ambaye amezaliwa jijini Dar es Salaam miaka kadhaa iliyopita baada ya baba yake akiwa ni raia wa Colombia na mama Mtanzania. Mbali kuwa msaidizi wa Mohamed Dewji, pia ni mtendaji mkuu wa taasisi ya Mohamed Foundation aliyojiunga nayo Aprili 2016, ambayo imekuwa ikitoa msaada wa huduma za kijamii kwa makundi mbalimbali nchini. Pia anahudumia katika bodi ya ushauri wa taasisi ya Young Africa's Leaders Initiative. Mbali na wadhifa huo, Barbara pia ni mshauri wa taasisi ya Deloitte Consulting Limited Tanzania, na pamoja na hilo amefanya kazi katika miradi kadhaa iliyo nchini ya washirika wakubwa duniani, miongoni mwao akiwa ni USAID, UNICEF, Benki ya Dunia na Plan International. Mwanadada huyu ana uzoefu wa kutosha na ni mbobezi wa masuala ya utawala na uongozi, akiwa na shahada za uzamivu za utawala wa maendeleo aliyoipata katika Chuo Kikuu cha Uchumi na Sayansi ya Siasa kilichopo London, England. Alipata shahada yake ya kwanza aliipata katika Chuo Kikuu cha Hunterville College kilichopo New York, Marekani, ambapo alihitimu kwa ufaulu wa juu katika sayansi ya siasa na uchumi. Muda mfupi baada ya uteuzi wake, mashabiki wa Simba walikuwa wakitambia wenzao Yanga kwenye mitandao ya kijamii wakidai kwamba huyo ndiye kiboko yao, huku wengine wakikejeli kwamba njoni tumchukue na huyu. Barbara Gonzalez anakuwa mwanamke wa kwanza nchini kushika wadhifa huo katika soka la Tanzania baada ya Simba kumtangaza rasmi katika kikao cha bodi kwa wakurugenzi. Dewji alisema Barbara, ambaye pia amekuwa mjumbe wa bodi hiyo, ndiye atakayeshika nafasi hiyo.